Viti wa matawi ya klabu ya Yanga.
Hiyo baraza la wazee kama nilivyokuwa nasikiza,
Yule aliyekuwa anazungumza ni mzee Mgonja, Omari Mgonja, ambaye alikuwa ni mratibu wa matawi
Mzee Mgonja ndio.
mratibu wa matawi
ya jiji la Dar es Salaam.
Shabani Uda jina lake, si ndio bwana? Mratibu wa matawi.
Ndio.
Matawi hayana nguvu katika kutoa maamuzi,
Matawi
hayana nguvu. Matawi yanapendekeza kikatiba.
sasa, mbona wenyewe walikuwa ndio wenyewe, mbona sasa walikuwa kama hawapendekezi, ila walikuwa wana komandi?
Ile kukoma ni kwamba ni wao ni wanachama tu.
Ndio.
Kwa hiyo wanachama wanaona kabisa uonevu wao uko wapi, kuna sehemu ya kusemea, basi tupeleke kwa matawi, tulipeleke kwenye matawi, Basi huyu mratibu atalizungumzia hilo.
Mwekee mzee Magoma mic vizuri. Ndio.
Ndivyo ilivyokuwa. Ni kwamba hakuna mtu aliopendezewa katika wanachama wa Yanga au wapenzi wa Yanga wale ambao wamefanyika TFF.
Ndio.
So hata mimi mwenyewe sikupendezewa. Unaelewa?
Ndio.
Lakini tunachukulia kitu kimoja tu, ni kwamba lazima tucheze. Unaelewa? Na ndio maana nilikuwa napishana sana na wenzangu kwamba si hatucheze, naambia ni lazima tucheze.
Ndio. Wewe mzee Magoma,
Hata kama tarehe itapelekwa mbele, lazima tucheze.
wewe uko upande wa hatuchezi ng'o au wewe ni lazima tucheze?
Mimi lazima tucheze.
Wewe ndio unavyoamini hivyo.
Ndio itikadi yangu na niko peke yangu.
Wewe una machawa wengi, wale watu ambao wako nyuma yako.
Hamna.
Wewe uko mwenyewe.
Mimi ni peke yangu na watu wanashindwa kunielewa.
Jeshi la mtu mmoja.
Wanashindwa kunielewa kwa sababu mimi zile kanuni nazifahamu.
Kwa sasa uwepo wako kuwa peke yako na msimamo wako hapa tutacheza na lazima tucheze. Unahisi wamekutenga ndio maana hawakupi support na watu kuwa nyuma yako kama backup ya hicho unachokiamini, ama unadhani nini ambacho kinafanya sasa?
Wapo wanaoniunga mkono, lakini si wengi kama vile ambao wanaosema hatuchezi.
Ndio.
Wanaosema hatuchezi wako wengi kuliko wale wanaoniunga mkono mimi.
Ndio.
Na katika swala kama hili uelewa kidogo unakuwa mgumu kwa watu wote kuelewa.
Ndio.
Unaelewa? Lakini sasa mimi kwa sababu katiba zile ndo zangu na kanuni zile za TFF mimi nazijua, hainisumbui mimi kutamka hili.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sababu leo utatamka kwamba mimi sipeleki timu na kule upeleki timu.
Ndio.
Na unanyang'anywa pointi 18.
Ndio.
Alafu unasema mimi nikishanyang'anywa pointi 18 mimi nitakwenda mahakamani. Ni uongo.
Ndio.
Ni kupoteza muda tu.
Na kudanganya watu.
Unakudanganya watu basi.
Ndio.
Nini ambacho kilichojificha nyuma pazia? Kuna Simba humu ndani ya Yanga unataka kuwapa ubingwa makusudi. Na yeye ndio.
Kuna
Kuna Simba ndani ya Yanga unataka kuwapa makusudi ubingwa Simba.
Kwa hiyo ndani ya klabu ya Yanga unajiuliza pengine kuna Simba ambaye kajibanza kwenye kichaka cha Yanga anataka wape Simba ushindi wa makusudi, ndio anapeleka hii chombo kiumbe.
Ndio maana kuna Simba humo makusudi. Makusudi. Kwa sababu njia zipo.
Ndio. Ndio.
Unaweza ukacheza mchezo ule ukiwa ndani ya rufaa. Unaelewa?
Ndio.
Matokeo ya uwanjani, ukishinda utaisamehe mwenyewe rufaa.
Ndio.
Ukifungwa rufaa yako inafanya kazi kae mezani.
Allah.
Unaelewa?
Ndio.
Ndio yenye maamuzi. Na ndio maana sisi tulipokurupuka kwenda kasi tukarudishwa, hapana, kuna vyombo vingine hamjapitia.
Ndio.
Serikali haingilii michezo.
Mzee Magoma pale wewe ulikuwa wewe pale ulikuwa wapi pale mpaka timu inapeleka shauri kasi, na wewe kwenye sheria umebobea, una watu wenye sheria Magoma, una watu wa maana kwenye sheria, na wewe mwenyewe umesha kuigaragaza Yanga kwenye sheria.
Lakini serikali ni baraza la mchezo.
Kaiburuta sana Yanga.
Tatizo
Ulikubali vipi timu yako inaenda kasi bila kushauri chochote?
ni kwamba ilikuwa ile chini ya carpet. Unaelewa? Ile haikuwa wazi kwa watu kama sisi au kwa wanachama. Hata wao walikuwa wanalalamika juzi walifanya siri.
Walifanya siri kama wamewatoroka wanachama hivi.
Walikata wakapeleka.
Ndio.
Lakini sisi kwa sababu tumebobea katika mambo yale, tungewaeleza tu kwamba huku mlipokwenda sipo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kinachohitajika sasa hivi hapa tufanye 1 2 3.
Ndio.
Sawa?
Ndio.
Serikali ishatuita sisi pande tatu.
Ndio. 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 Ndio.
Imekaa na sisi, imezungumza na sisi. Hebu tungoje kwanza tusikize maamuzi yao wanaamua nini.
Ndio.
Sasa tumekurupuka. Unaelewa? Kabla huku maamuzi hajatoka sisi tayari tushakimbilia kule. Kwa serikali ikajitoka kaa pembeni kwa madamu mkwenda kule tuwaache.
Waendelee wenyewe.
Waendelee wenyewe.
Ndio.
Unaelewa? Kwa sababu busara ndio ilikuwa inataka kutumika kwa serikali kwa njia ile.
Ndio. Ndio.
Tumekwenda kule tumerudishwa. Sasa wanachama wa Yanga walitakiwa wajitambue pamoja na wapenzi.
Ndio.
Wajitambue. Inakuwaje tunakwenda kukata rufaa kasi wakati kamati hiyo hiyo iliyokuwepo kasi ipo CAF.
Mm.
Mwenyekiti wa vilabu vya Yanga, mwenyekiti wa vilabu vya Afrika ndio rais wa Yanga ambaye yuko kule anawakilisha.
Afrika ndio rais wa Yanga. Ndio.
Ina maana hili yeye kuliona hili? Nini maana yake? Unaelewa?
Ndio.
Kwa hiyo unatakiwa mtu uelewe sana, yani uwe na vision ya kuona kule mbali.
Mm.
Ndio Utajua hilo, lakini kama hivi utafuata bendera tu, hatuchezi ndio, hatuchezi, hatuchezi hivyo.
Kwani wengi pale Young Africa hawana uelewa ambao unauzungumza?
Hawana uelewa. Hawana uelewa. Hawana uelewa. Hata ile kurudi huku huku, ile kurudishwa ile rufaa Ya kasi.
Ile ya kasi ile.
Itakiwa Yanga waketi chini. Hawajakosea sana kwa sababu serikali ndio mzazi.
Ndio. Ndio.
Wangerudi tena tu pale.
Ndio.
Jamaa, sisi tulifanya makosa. Tumeenda kule tumerudishwa.
Ndio.
Lakini ilikuwa ni munkar.
Ilikuwa na hasira.
Tulikuwa na hasira.
Hasira.
Ila maamuzi ya kikao chenu sisi hatujakijua. Hebu tupende maamuzi. Au unaacha kule unakwenda serikali ya michezo. Serikali ya michezo ni BMT.
BMT.
Ndio.
Unakwenda kuzungumza nao pale. BMT wana uwezo wa kuingilia hili na kulitatua hili kama baraza la michezo. Ili kutohatarisha maisha yetu ya baadaye wakati tunakwenda katika uchaguzi. Maana ina maana kwamba hili zogo kama linakwenda hata uchaguzi wenyewe unakuwa uko yani utakuwa katika hati hati kwa wanachama wa Yanga Afrika.
Ndio.
Wengi wanaweza kawa wasipige kura.
Kwa mwenendo wa klabu yenu ya klabu ya Yanga inavyoongozwa na kuendeshwa chini ya Engineer Hersi Said na vitu ambavyo vinaendelea kwa nyakati tofauti tofauti, si hilo la kasi limetokea mara hatuchezi, yani kuna wakati unaweza ukaona mimi mbona hili naona kwangu halina mantiki yoyote, na kwa nini tusicheze? Lakini ndio unakuta ndio wimbo wa klabu, wimbo wa uongozi na wanachama na mashabiki wake, kiasi kwamba mpaka wewe unakuwa tofauti nao. Kwa mwenendo wa klabu yako inavyoendeshwa, unaona wako sahihi ama unahisi kuna sehemu klabu yako kwenye kuongoza ni kama wanapuyanga, wanapoteana?
Unajua Yanga Yanga haina viongozi.
Ndio. Yanga Na yule Engineer Hersi na jopo lake
Haina viongozi. Simba ina viongozi.
Bana Peter, unamsikia Magoma?
Yanga ina kiongozi. Tatizo ndio hilo.
Ngoja, ngoja,
Yanga
Yanga ina kiongozi.
ngoja, ngoja, ngoja.
ngoja.
Unasema Yanga haina viongozi ila ina kiongozi.
Haina viongozi. Ndio maana yake.
Kiongozi ni nani?
Na viongozi ni nani?
Kiongozi ni Engineer Hersi peke yake basi wa Yanga.
Wengine?
Na wengine wote wanafuata tu. Engineer anasemaje basi? Ni hivyo.
Basi. Kwa hiyo hata la hili la hatuchezi limetoka kwa engineer?
Na akishafanya hivyo akikolewa kwa wanachama, yeye huyo anasafiri, anaondoka.
Sema Magoma, wewe hujawahi kukubaliana na uongozi wa engineer ndani ya Young Africa.
Nasemaje?
Hujawahi kukubaliana.
Kutokukubaliana na wao kutokana na mwenendo wa kikatiba. Si wakubali kwamba sio viongozi wa soka wazuri.
Okay.
Ni viongozi wa soka wazuri.
Hilo unakubali.
Timu nakubali.
Ndio.
Timu inafanya vizuri kama vile watu wanapata furaha.
Ndio. Ndio.
Sio bwana. Lakini si wakubali katika management.
Wanavyo manage club.
Sio ni kwamba kuna umimi zaidi.
La.
Mimi, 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 mimi.
Ndio.
Sasa mimi, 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 mimi inapelekea mpaka mtu unaweka mawazo. Toka mwanzo nilikuwa nakwambieni.
Ndio.
Hapa lazima tutatoa mwanasiasa. Hapa hakuna kiongozi wa mpira. Nilisema hatimaye
Sasa mmetoa mwanasiasa.
Yanatokea.
si umemwona?
Yuko wapi kwani?
Ni nani sasa?
Si nani engineer anaonyesha nia, anaonyesha
Bado, bado, bado,
Si bado, lakini
nia.
bado.
Bado ndio hiyo tayari nia.
ni kama wanamsema.
Ukishaonyesha nia ni kwamba tayari unataka kwenda katika siasa. Hauko tena katika football. Unaelewa?
Ndio.
Sasa hii ndio maana nikakwambia mimi huwa natizamaga mbele sana. Yaani ikitokea kitu naangalia kule mbele.
Una vision.
Hii huku mbele tunapokwenda tutakuwaje hapa?
Ndio.
Naona ndio hiyo mimi huwa nagundua haraka sana.
Ndio.
Nikishagundua basi nalijua hili. Sisi Yanga tunacheza.
Ala. Ndio.
Sawa bwana. Kikao leo kinakaliwa. Tarehe inasogezwa mbele. Sawa bwana.
Ndio.
Nakueleza sasa mimi nakueleza.
Unatupa sasa za chini.
Nakupa sasa. Tarehe inasogezwa mbele.
Ndio.
Yanga tunaingia uwanjani tunacheza na Simba.
Mnakipiga.
Bodi ya ligi ile inakuwa marejeo.
Ndio.
Ushaelewa? Ile bodi ya ligi yote tutajiuzulu. Tutapiga.
Bana Peter umesikia hizo?
Mapendekezo ya Yanga ni bodi ya ligi kujiuzulu.
Sijakuelewa, sijakuelewa.
Mzee Magoma kaionea mbali hiyo.
Mzee Magoma.
Ndio.
Mimi nimeionea kwa kule lakini.
Ngoja sasa.
Mawazo yangu mimi lakini ninayoyaona.
Umetumia nini, kurujuani au ni hali ya kawaida?
Hali ya kawaida tu bila kurujuana.
Kwamba hapo kurujuani haijatumika.
Haijatumika. Wamejigundua kwamba kweli sisi tumekosea.
Viongozi wa bodi.
Bodi.
Kwa hiyo watapanga
Na kilio cha Yanga ni kutaka bodi iondoke madarakani.
Ndio.
ichaguliwe nyingine.
Ichaguliwe nyingine.
Ndio.
Bodi tukishaondoka basi Yanga wanaingiza timu uwanjani.
Na unaiona bodi
Sawa? Na bodi tayari naiona hii hapa inajiuzulu.
ikitundika daruga unaiona.
Unaona watu wawili tayari washaondoka basi wanaondoka hivyo kidogo kidogo. Sawa? Lakini mechi ya Yanga na Simba itakuwa ndo mechi ya mwisho katika ligi hii.
Okay.
Yaani kwa msimu huu.
Ndio finali yake msimu
Kwa msimu huu. Kwa hiyo pengine mechi zote za ligi zitachezwa.
Zitachezwa zote.
Kwa mechi ya
Itabaki
Ndio finali sasa, itakuwa finali.
mwisho ndio kama finali.
Kombe uwanjani, kwa sababu kila mtu akichukua pointi na wewe ukichukua pointi, kwa hiyo kombe lazima liwe uwanjani.
Uwanjani.
Hiyo umeionaje Magoma?
Tamu sana hiyo.
Hii kweli tamu kama inakuwa hivyo.
Imependeza, imependeza.
Hii imependeza hii.
Kwa tarehe 15 hakuna dabi.
Ya, bila kuleza.
Kwa hiyo watu wasitegemee dabi.
Usitegemee dabi.
Mzee Magoma, hizi umezitoa wapi?
Bwana, habari nyeti na mi vision yangu ya kuona mbali. Nimeona tu mbali. Siku mimi ndo napanga.
Kwa sababu mzee Magoma, Kwa sababu mzee Magoma, Kwa sababu mzee Magoma.
Sipange mimi. Mimi sipangi.
Usiku wa chuma hunoa chuma. Ndiyo, ni usiku wa kutiwa nguvu mpya na Yesu Kristo aliye Mungu mkuu na nuru halisi. Mkesha huu mkubwa utaongozwa na mtumishi wa Mungu, kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha. Atatuombea ili kupata nguvu ya kuvuka nusu ya pili ya mwaka 2025. Usipange kukosa. Ni mkesha wa historia, ni mkesha wa maajabu. Walete wagonjwa na wenye shida mbalimbali. Yesu akuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha atawaponya. Sikia hii kwa watu wa mikoani na nje ya nchi, mtumishi wa Mungu kuhani Musa atakuwa na jambo nao maalum. Ukishafika ngomeni, onesha tiketi yako. Mkesha utafanyika tarehe 27 mwezi wa 6 mwaka 2025 kuanzia saa 12 kamili jioni mpaka baadaye sana. Mahali ni ndani ya ngome ya Yesu Kristo, Kimara Temboni, Dar es Salaam. Usipange kukosa. Watu wote mnakaribishwa.